Thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote. Bwana wewe bora kuliko vyote, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote. Bwana wewe bora kuliko vyote, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani. Wa thamani. Wa thamani, Yesu wa thamani zaidi wa thamani, Yesu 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 ni wa thamani. Ni nani kama Yesu? Ni nani?
Mtakatifu sana katika maisha yetu. Tunalibariki jina lako na kulitukuza, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Umeketi mahali pakuu sana Bwana. Baba, neno lako linasema mbingu ni kiti chako, na duniani ndipo ulipoelekeza miguu yako. Bwana. Ni kwa namna gani Mungu ulivyo mkubwa, Bwana, haustahili Mungu hata kufikiwa na watu wengine, Bwana, ila ni wewe peke yako mwenye heshima zote na mamlaka yote. Hakuna mwanadamu anaweza kukufikia wewe, Bwana. Wewe ni bora zaidi ya maisha yetu, Mungu. Baba, tunakutukuza na kukubariki.
Amen.
Asante mama Praise. Ni Jumapili nyingine ambayo mpendeza Mungu nisimame mbele yako kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu kwa pamoja. Kabla sijaenda mbele, ningemkaribisha mama aombe kwa ajili ya neno.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mfalme mwema, Mungu mwenye nguvu zote, tunakuja tena mbele zako Bwana, tunakuheshimu kwa uweza wako na nguvu zako na kwa mamlaka yako. Ni siku ambayo Bwana umetujalia tena, kwa neema yako tumeiona. E Bwana, umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha sifa, tumekuona Mungu aliye hai. Sasa ni kipindi tena cha neno la uzima ambalo Bwana umewekeza kwa watumishi wako. Mtumishi wako amesimama, e Bwana. Ni siku ambayo wanachuo, e Bwana, tena wamesimama mbele zako Bwana, kuonyesha Mungu wa rehema jinsi ambavyo Bwana wanakupenda na jinsi ambavyo wewe umewachagua wanafunzi wetu hawa. E Mungu uliye juu mbinguni, naomba ukamtumie mtumishi wako kama chombo chako e Bwana, maana amekubali, amenyenyekea, ametii e Bwana kusimama mbele zako kwamba nitasimama Bwana, ndiyo utakaenda kumpa neno la kusema. Roho Mtakatifu umwezeshe, Roho Mtakatifu muongoze, akaseme e Bwana lile linalotoka kwako. Roho Mtakatifu mpake mafuta yako mabichi, akaseme sawasawa na mapenzi yako. Tumie kwa utukufu wako, maana yeye ni chombo tu e Bwana, yeye ni mtumwa tu e Bwana. Anasikiliza maelekezo kutoka kwa Bwana we Yesu, anasikiliza maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mwalimu mwema mfundishe, kumbushaji mkumbushe e Bwana, mwenye kusababisha e Bwana kujua mafumbo, kufumbua mafumbo. Roho Mtakatifu mwezeshe. Ninakushukuru kwa sababu Bwana unaenda kufungua mioyo yetu ya ndani na roho zetu e Bwana, tuweze kusikiliza neno lako la uzima. Mwezeshe kila mmoja mmoja aweze kusikia neno lako la uzima, na likasababishe Bwana uponyaji, likasababishe e Bwana kutengenezwa, na likasababishe Bwana tukaongezewe maarifa. Ninakushukuru Mungu uliye hai, na mkabidhi mtumishi wako katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, Jumapili ya leo ya tarehe 2, si ndio? Tutakwenda kujifunza somo linaloitwa nguvu ya ulimi au kinywa katika kutamka. Siku zote hapa tunavyoongea hivi tunatumia ulimi, si ndio? Kila mmoja anatumia ulimi kuongea, anatumia ulimi kuzungumza na mwingine, anatumia ulimi kufikisha ujumbe kwa mtu mwingine, anatumia ulimi kwa ajili ya kumsifu Mungu, anatumia ulimi kwa ajili ya yaani kila kitu kwa ajili kwa upande wa mawasiliano, si ndio? Kwa hiyo iko kinywa chako kinazo nguvu ya kuharibu au kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kutumia ulimi wako unaweza ukaharibu, au kwa kutumia ulimi wako unaweza ukatengeneza. Kwa kutumia ulimi wako unaweza ukafanikiwa au ukavuna. Kwa kutumia pia ulimi wako unaweza usivune au usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mnielewe watu wa Mungu. Tusome kitabu cha Mithali, Mithali 15 kuanzia mstari wa 2. Tukisoma neno la Mungu hapa nasema kwamba ulimi wenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vile vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ulimi wako huo ambao Mungu amekupa, ukiutumia vizuri unazaa matunda mazuri, lakini huo ulimi wako ukiutumia vibaya utakuja kuwa utavuna mabaya, kama jinsi alivyosema kwamba ulimi, kinywa cha mpumbavu kinamwaga nini? Upumbavu. Sio tu si upumbavu, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa unajinenea wewe mwenyewe mambo mabaya, ndivyo atakavyokufuata. Utakapokuwa unajinenea mambo mazuri, ndivyo yatakavyotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiwa unajitamkia kwamba mimi siwezi, hutakuja kuweza kwenye maisha yako yote. Lakini ukijitamkia kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, naweza kufanikiwa kufanya kitu fulani, naweza kuvuka kwenye hili, naweza. Yaani kinywa chako kitakavyotamka ndivyo utakavyofanyaje, utakavyovuna. Kuna ile methali inasema kwamba upandacho ndicho utakachofanyaje, utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ulimi wako ukiwa unakiri kwamba mimi nina nguvu za kufanya hiki kitu fulani, nina nguvu za kuvuka kwenye haya, nina nguvu za kupenya kwenye haya, ndivyo utakavyokuwa, ndivyo utakavyokuwa, ndivyo utakavyotokea. Lakini ukiwa unajikiri kwamba mimi siwezi, mimi siwezi kupata, mimi sitaweza. Kwa mfano mzuri, maombi yanaweza katangazwa hapa ya kufunga hata siku 2, ukajitamkia kwamba mimi sidhani kama nitaweza. Hautoweza, kwa sababu tayari umeshajipandikiza neno la nini? Kutokuweza. Ushajitamkia, yaani kile unachokitamka ndicho kitakachokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri kwenye maisha ya kawaida tu, mama anayemlea mtoto wake aliyemlea mtoto wake tangu akiwa mdogo, anamfahamu mtoto wake vizuri. Kwa hiyo kwa jinsi utakavyokuwa unamtamkia yale maneno yule mtoto, kama ni mazuri, elewa kwamba kile kitu kile mtoto anafanyaje, anakilisi, anakichukua. Lakini ukiwa unamtamkia maneno mabaya, yule mtoto hata kama asipokutamkia wewe, ataenda kuwatamkia watu wengine. Wataenda kushangaa, hivi huyu si mtoto wa mama fulani? Kumbe ni kinywa cha mama ambacho kinatotoa upumbavu, ndivyo mtoto anafanyaje, anavikopi. Kwa kawaida akili ya mtoto yani ipo very active sana kuliko akili za mtu mzima, kuliko akili ya mtu mzima. Mtoto anatoka na ile notion kwamba kumbe mbwa ni kitu, ni mtu yoyote anaweza kaitwa mbwa. Mtoto akili yake ni inashika vitu haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naonyesha kwamba ulimi una nguvu ya kulisisha, yaani maneno yako yana nguvu ya kupita kwenye akili ya mtu mzima kwenda kwenye akili ya mtoto. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo kinywa chetu kina nguvu sana kwenye kutamka. Hapo unapokuja kwenye maombi unayoyatamka, amini kwamba ndio yanapofanyaje yatakavyotokea, hata kama sio leo, lakini ushajitamkia kwamba Mungu, mimi nitapata kitu fulani wakati fulani. Amini kwamba utafanyaje, utakipata kwa wakati huo, hata kama sio kwa kuwahi, hata kwa kuchelewa, lakini utafanyaje, utapata. Kwa hiyo wangapi wengine walikuwa wanaomba wapate watoto wazuri, lakini walipata kwa wakati huo? Si wengine, sio wengine, ndio ilivyo. Miezi 9 ndio ukaja ukapata. Ulipata kwa wakati huo, si ndio? Haukupata kwa wakati huo, ulisubiri miezi 9 ndio ukaja kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu ambao tuko mahali hapa tunasikia neno hili, vinywa vyetu vinene au vitoe maneno yaliyo nini? Yaliyo safi. Ulimi safi ni mtu wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo unapojitamkia maneno safi ndugu yako, maneno masafi kwenye biashara zako, maneno safi kwenye huduma yako, maneno safi kwenye kanisa lako, ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kusema kwamba tunahitaji kupata pesa ya kununua kiwanja hapa, lakini ukaanza kuitafakari ile pesa, haiwezi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kutafakari kama mimi ninafanya biashara ya mama ntilie, kwa siku napata 10,000, kanisani wanahitaji 10,000, mimi nyumbani kwangu hapo bado hawajala. Unaweza kutafakari, yani unaweza kuweka hayo maneno au unaweza kujitamkia hayo maneno kabla ya kitu chenyewe hakijatokea. Yaani unaharibu mipango kwa sababu ya wewe ambaye unatamka hasi, unatamka kutokufanikiwa, unatamka kutokupata. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike na kupona kwa jina la Yesu. Yaani vinywa vyetu vinene yaliyo safi ili tupate Mambo ya uzima, au tupate mema, tupate mafanikio, tupate faraja, tupate yaani wewe hata kama huoni faraja, wewe jifariji. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huoni kabisa kama hapa tunaenda kutoka, lakini wewe hesabu kwamba tunaenda kufanyaje? Kutoka. Tamka kutoka ili ufanikiwe. Kwa jinsi unavyozidi kikongo, yaani kitu unavyozidi, wanasayansi wanasema kitu unavyozidi kukitumia ndivyo kinavyokuwa. Mimi mkono wangu hauko hivi, si ndio? Si nilikuwa mdogo, kimkono kilikuwa hivi. Kwa hiyo kadiri mtoto anapofanya mazoezi, anafanya hivi, anakuwa ndivyo mkono unafanyaje? Unakuwa mpaka leo nimekuwa mkubwa hapa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo utakapokuwa unatamka neno, unatamka leo kwa udogo, unatamka kesho kwa ukubwa, kesho kubwa kwa kiasi, kesho kubwa kwa ukubwa tena zaidi, ndivyo utakapofanyaje inavyotokea. Kadiri kitu unavyozidi kukitamkia mema ndivyo kinavyokuwa kinapokuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, tusijiangalie kwamba kanisa letu la mabati tutabaki hivi, never. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukabaki hivi, sisi tutakuwa wa viwango vingine. Kuna siku nilikuwa namwambia mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, hivi unafikiri tutabaki watu 10 hivi kama tulivyoanza? Tutakuwa watu wengi. Tutakuwa watu wengi, yani hapa watu si unajua watu wengine bado wanaangalia kabisa kama huduma bado changa. Tukienda pale kutakuwa kuna michango mingi na nini, tusubiri kanisa likikua. Sasa hivi kanisa limekuwa, wamejenga nani, wamesimamisha jengo zuri, watu wenyewe wanajileta, tunajisogeza. Hapo wengine ambao walikuwa wanapita tu pale wanaona sijui kama litakuwa. Leo hii wenyewe wanafanyaje? Wanasali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa. Na wewe mtu wa Mungu ambaye umepata neema kuwa humu ndani, yaani wewe ndio utakuwa sasa utengeneze ili sehemu ili watu wengine wafanyaje? Walione. Bwana Yesu asifiwe. Wasiseme yaani wao kutamka kwamba ni mabati na nje sasa watatamka nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tutamke kama hapa kuna madhabahu kubwa nzuri inakuja kusimama hapa. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa. Tamka mazuri ili yatokee. Ulimi safi ni mti wa nini? Wa uzima. Bali kinywa cha mpumbavu kinamwaga nini? Upumbavu. Kwa hiyo upumbavu wa kusema kwamba hili kanisa ni la mabati, life na ife na usitamke tena. Bwana Yesu asifiwe. Niishie mimi hapa niliyosema hapa peke yangu. Kwanza, kitu kingine pia, ulimi unatengeneza nini? Ushuhuda. Yaani ulimi unatengeneza ushuhuda kwa sababu gani? Ukisema hapo kwamba mimi nitapata kitu fulani kwa wakati fulani, alafu ukanyamaza ukapotezea. Haya, ukaja tena kuna mtu labda akakukatia tamaa, lakini ukasema ah, bwana mimi nimeshaahidi kwamba nitafungua biashara yangu siku fulani. Wewe unaweza ukasahau. Nasema ulimi unatengeneza ushuhuda kwamba ulimi siku itakapokuja kutokea, huo ndio ushuhuda utakuwa umejitengenezea. Ulimi umekutengenezea nini? Ushuhuda. Kwa hiyo ukitamka mazuri, mazuri yakija kutokea, huo ndio ushuhuda ambao ulimi umefanyaje? Umekutengenezea. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tujitahidi kutamka mambo mazuri kuanzia kwa watoto wetu, kuanzia kwa rafiki zetu, kuanzia kwa ndugu zetu wa karibu, ili tujitofautishe nao. Nguvu ya ulimi itumike kunena mazuri juu ya watu wengine, sio jinenee tu wewe mazuri, lakini pia uwanenee watu wengine mazuri. Mtu anakuja kukuomba kitu, ushauri, nataka kufanya kitu fulani, wewe kama mpendwa sasa umeletewa ujumbe kama huo, ndio nguvu ya ulimi wako utakaofanyaje? Itengeneze ushuhuda kwenye kutamka hilo jambo na kumwambia mtu mwingine kwamba umekuja kuletea ushauri huu, nimeupokea mtu wa Mungu, sasa mimi naona kifanyike hiki na hiki na hiki na hiki, hivyo itakavyokuwa, kwa jina la Yesu naamini itakuwa. Kwa hiyo vile unavyotamka, unapomtamkia mazuri, ndivyo unavyojitengenezea ushuhuda. Yule mtu akija akafanikiwa kile kitu, hata usema sijui ni mtu fulani ndio alisaidia, atarudi kwako wewe mtu wa Mungu ambaye ulimsaidia mawazo, nguvu yako ya ulimi ilitamka vizuri juu yake akafanikiwa. Ndivyo na wewe utakapojitengenezea nini? Ushuhuda. Ulimi wako usimwage mambo ya upumbavu kukatisha watu tamaa, bali uwe ulimi wako uwe ulimi safi kwa ajili ya kuwajengea watu wengine mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia kwa watoto, wazazi, watoto wetu tunapomtamka, hakikisha neno unalotamka kwa mtoto lile neno zuri, ili alishike. Siku nyingine atashangaa anaenda kutamka kwa watu wengine mambo mazuri, anashangaa mtoto huyu jamani, mtoto wa nani huyu, mbona atamka vitu vizuri hivi? Kumbe mzazi, maneno unayotamka mtoto anafanyaje? Anayaiga, anayapata. Kama wewe mzazi hausali ndani, hata ukimwambia mtoto asali hawezi kufanyaje? Hawezi kusali. Kama mzazi huji kanisani, alafu unamwambia mwana nenda kanisani, yani hawezi kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kadiri unavyozidi kuishi na mtoto wako ndivyo mtoto atakavyokuiga.
Kama ulikuwa mtu ambaye sio wa ibada, eti umwambie mwanao aje kuwa aende kanisani, ni neema ya Mungu tuingie huyo juu ya mtoto, lakini sio wewe mzazi umshawishi yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kubadilika. Tunapotamka tubadilike na mienendo yetu, tunachokitamka ndicho tukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mithali sura ya 12 na mstari wa 14. Utaruka utakuja kusoma mstari wa 18.
Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Mstari wa 18. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Ukisoma ukishuka hapo chini, kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Kama nilivyosema, ulimi wako au kinywa chako kitakusaidia wewe upate mema. Kwa hiyo unashiba mema kwa kupitia nini? Kinywa chako. Kujitamkia kwako mazuri, utakuja kufanyeje? Utakuja kuyapata matunda yako, utakuja kuyafaidi matunda yako wewe kwa kutumia nini? Kinywa chako. Unapomnenea mtoto wako vizuri, ndivyo utakapokuja kumfaidi atakapokuwa mkubwa. Atasema mama alinifundisha vizuri, mama alikuwa ananitamkia mambo mazuri. Mwanangu, hata kama mwanao leo amefeli, usianze kusema yaani wewe kila siku tu unafeli na unafeli siku zote. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kutamka maneno kama haya. Hata kama amefeli leo, anza kumtia moyo, anza kumshauri, yaani hata anza kukaa naye karibu kusema mwanangu, leo umefeli, lakini mbona hapa mtihani wangu uko wapi? Mtihani wangu hapa mama. Ah, moja jumlisha moja umeandika tatu. Hapana mwanangu, hii sio tatu. Moja jumlisha moja jibu lake ni mbili. Mbili inapatikanaje? Mfundishe. Lakini sio watu kusema oh, yaani wewe utafeli siku zote, maana yaani kuna moja jumlisha moja tu unafeli. Bwana Yesu asifiwe. Tupone kwa damu ya Yesu. Msio watu wa kukatisha watu tamaa. Mtoto amefeli, mtie moyo, mwambie mwanangu, moja jumlisha moja ni mbili, sio tatu. Au umeandika tatu umekosa. Unaona, fanya hiki, muonyeshe hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushibe mema kwa matunda ya kinywa chetu. Yaani unapokuwa unamfundisha mtoto wako mazuri, akija kuwa mkubwa, haya matunda utakayokuja kuyapata ni kwa sababu ya kinywa chako ulichokuwa unamtamkia yule mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akiona akijua nani huyu mtoto wako akifika hata form 5 unafurahia, unasema haya ni matunda kwangu mimi, nafanyaje? Na mnayemlea mtoto wako. Walimu wanatusaidia kulea, lakini na wewe pia mzazi unafanyaje? Unatakiwa umsaidie kulea. Bwana Yesu asifiwe. Umlee mtoto wako kama jinsi neno linavyosema, yaani wewe unapokuwa unaishi kwenye Ukristo, ndivyo na mtoto wako aishi kwenye nini? Kwenye Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekukosea au amekukwaza, usifike tu ukaanza kuropoka bila kufikiria kitu ambacho unachokitamka. Hivi huyu unavyomtamkia maneno anayapokeaje? Unajua tunatofautiana kwenye mapokeo, si ndio? Mapokeo ya kuelewa. Yaani mwingine anauelewa haraka haraka. Unaweza kumwambia wewe mpumbavu nini? Akaichukulia tu kawaida. Lakini kuna mimi Happy, ukiniambia wewe mpumbavu, mimi sikuelewi kabisa. Yaani nitaanza kufikiria hivi, kwa nini ameniambia mimi mpumbavu? Kweli mimi nina tabia ya kutafakari kitu. Yaani mtu akiniambia wewe mpumbavu, naanza kukaa kwanza, kwa nini aniambie mimi mpumbavu? Nimemkosea kitu gani? Yaani kwa nini aniambie? Yaani nitakaa yaani mpaka nije nisahau. Yaani ni huku tayari nimeshajiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo uwe mtu wa kufikiri unapofikisha taarifa yako kwa mtu mwingine, au unapokuwa unaongea na mtu mwingine aliyekukwaza au ambaye hajakukwaza au ambaye amemkwaza mtu mwingine. Unajua kuna watu wengine wanapenda sana kuingilia mambo ya watu. Yaani hata kama ugomvi sio wake, lakini anaujua kuvalia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutoke kwenye hiyo hali, tusiwe watu wa hiyo hali. Yaani mtu mwingine ugomvi wa rafiki yake, yaani kama yeye ndio aliyepata hilo tatizo, yaani anasimamia kweli kweli, badala ya kufanyaje, ya kufikiri. Fikiria kwanza kabla ya kufanyaje, ya kutenda. Maana anasema kwamba kunena bila kufikiri kama kuchoma kwa nini? Kwa upanga, bali ulimi wenye haki ni afya. Kwa hiyo ulimi wa mtu ambaye unatamka mema Ambao ameshazoea kutamka mema, hata akikaa muda wote atakuwa tu anajifikiria, anafikiria kwanza kabla ya kufanyaje, ya kunena, kabla ya kufanyaje, ya kujitamkia, kabla ya kumtamkia mtu mwingine, iwe mtoto au mtu mzima mwenzie au mtu wa rika moja, lazima afikirie kwanza, lazima atafakari kwanza, hivi hiki kitu ninachoenda kumwambia huyu atakipokeaje? Na wengine wanaweza kuna mtu mwingine sio mwongeaji sana, yani mpaka mkute anaongea, yaani hao sasa, hao ndio watu ambao wamejaa. Simaanishi kwamba watu ndio wenyewe ndio watakatifu sana wanaokaa kimya, hapana. Kuna mtu ambaye anakaa sana kimya, mara nyingi maneno yake yani ni mawili matatu, ambayo katika hayo maneno mawili matatu yote yana point. Yaani ataongea kitu, yaani sehemu ya kutakiwa kuongea ndio ataongea, lakini kama hataki kuongea atafanyaje? Atanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimi wa mwenye haki ni afya, ni afya, ni kama pale tunasema ulimi safi ni mti wa uzima. Tunaamini uzima ni sawa na afya, si ndio? Ukiwa na afya njema ndio uzima wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ulimi wetu utoe maneno ya haki, yaani maneno ya haki ya kumfahamisha mtu mwingine. Kama unavyojua haki inamsababisha, yaani haki ni kitu cha usawa, si ndio? Kwamba ukitamka kitu unajua kama nikitamka hiki kitu mtu hakitofanyaje, hakitomuumiza au hakitomkwaza. Au mtu mwingine akitamka kitu kama kimemkwaza ataanza kuuliza hivi nimekukwaza? Kwa sababu ya reaction mtu anaweza kuwa afanyaje, anazionyesha. Mwingine ukitamka tu kitu kibaya juu yake unaona tu kama ananuna fulani hivi, lakini mwingine akitamka tu kitu kama kimemkwaza atakwambia hapo hapo, mwingine atakwambia hapo hapo, mwingine atakwazika tu atanyamaza. Sasa wewe mtu wa Mungu, na tunasema kwamba ole wake yule afanyaje, akwazae na yule akwazikae. Kwa hiyo usiwe chanzo cha kumkwaza mtu mwingine, lakini pia usiwe chanzo cha kukwazika. Bwana Yesu asifiwe. Bali ulimi wetu unene yaliyo haki, utamke mambo mazuri, utamke vitu vizuri, ili Mungu atidi kufanyaje, kutuonekania kwenye maisha yetu. Ukisoma Mithali 26 tunasema kwamba upandacho katika kinywa chako ndicho utakachofanyaje, ndicho utakachokivuna. Ukipanda mazuri kwenye kinywa chako utavuna mazuri kwenye kinywa chako, lakini ukipanda mabaya kwenye kinywa chako utavuna hayo hayo mabaya kwa kinywa chako. Ukisoma hapa anasema kwamba ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uharifu. Kwa hiyo ukinena mambo ya uongo, tumesema nguvu ya ulimi, na pia hata nguvu ya ulimi kuna maneno, kuna watu wengine ni mahodari sana kwenye kusema vitu vya uongo. Yaani ukimkuta anaongea jambo kama ni ukweli vile, kumbe ni uongo. Yaani mpaka aanze kukaa utafakari, huyu mtu hili jambo ni kweli au ni uongo? Lakini haya mambo ni nini? Ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ulimi unenao uongo wachukia wale ulio wajeruhi. Kwa hiyo ukinena uongo, yaani mtu muongo anawachukia watu waliofanyeje, alio wajeruhi, kwamba anaacha maumivu kwa mtu. Wewe unaweza ukasema kitu cha uongo, lakini yule mwenzako ambaye umemsemea huo uongo atajisikiaje? Au unaweza ukanena jambo la kumkatisha mtu tamaa, je, yule mtu atajisikiaje? Kwa hiyo ukitamka mazuri juu ya yule mtu, jua yule mtu atakupenda, lakini ukitamka mabaya kwa huyo mtu, jua utamjeruhi huyo mtu. Au ukitamka maneno ya uongo juu yake, huyo mtu atafanyaje? Utakuwa umemjeruhi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tubadilike kwenye kutamka kwetu, maneno yetu yawe ya haki, maneno yetu yawe yenye hekima, maneno yetu yawe yenye maarifa, yawe yenye akili, yale ambayo yamejaa uwezo wa kumfanya mtu afanyeje, ambaye kama mtu amekata tamaa, basi unafanyaje? Yaani unaongea maneno ambayo yatamjenga moyo kwamba kweli kuna mtu amekuja kunifariji, kuna mtu atakuja kusimama katikati yangu, kuna mtu amekuja kuniokoa kwenye hili. Yaani nilikuwa sioni hata mlango, lakini maneno yake tu yamefanyika baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe mtu wa mfano, yaani mtu wa kuigwa. Yaani kinywa chako kiwe cha baraka, unapotoa maneno kwa mtu mwingine, yawe ya maneno ya kumfariji, kwamba siku nyingine ulimi wako utengeneze ushuhuda kwamba kuna mtu alimtamkia maneno ya baraka. Leo yule mdada sasa hivi amepata wafadhili, anasoma kwa wafadhili, wanamfadhili anasoma. Kwa sababu gani?
Yaani yote hii ni kwa sababu ya kujinyenyekeza pia na kutafuta watu. Yaani sio mtu wa kuongea vitu vyake. Yaani anapitia kwenye maisha magumu sawa, lakini sio mtu wa kutamka kwa kila mtu, kwa kila mtu, kwa kila mtu. Kwa hiyo kuna ulimi wengine, kuna watu wengine ndimi zao ni zipo kwa ajili ya kukatisha tamaa, ni zipo kwa ajili ya kukuvunja moyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, make sure kwamba vitu vyako unavyovitamka kwa, yaani vitu vyako vya ndani, vya sirini, vya vyote ambavyo vinakuhusu wewe, angalia na watu wa kuambia. Kuna watu wengine wanatamka maneno ya kukatisha sana tamaa. Kuna watu wengine wanatamka maneno ya ajabu. Ndio maana ulimi wa mpumbavu unanena nini? Upumbavu. Kwa hiyo ukienda kumfuata huyo mtu, hakikisha huyo mtu unaenda kumwambia matokeo yake, atajibu nini kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Soma Zaburi ya 52 mstari wa 2 hadi wa 4. Ukisoma Zaburi ya 52 unasema, ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali. Ewe mwenye hila, umependa mabaya kuliko mema, na uongo kuliko kusema ukweli. Umependa maneno yote ya kupoteza watu, ewe ulimi wenye hila. Tumesema kwamba kwa ulimi wako unaweza ukafarakanisha watu. Kwa ulimi wako huo huo unaweza ukaharibu kanisa. Kwa ulimi wako huo huo unaweza ukaharibu familia za wengine au familia yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ulimi wako unatunga madhara. Ulimi wako usipokuwa mwangalifu kwenye kutamka maneno yako. Yaani kitu cha kwanza lazima uwe mwangalifu kwenye kutamka maneno yako. Hapo kwenye Mithali ile Mithali 12 mstari wa 18 anasema kwamba anenaye hunena kwa kufanyaje? Kwa kufikiri. Kwa hiyo lazima ufanyeje? Ufikirie kabla kitu ambacho hujakisema. Kwa sababu ulimi wako unaweza ukatunga madhara. Unaweza ukaleta ugomvi, unaweza ukafarakanisha kanisa, unaweza ukafarakanisha, yani chanzo cha ugomvi cha mafarakano yote ni ulimi. Kwa hiyo ulimi wako ukiwa safi lazima utoe maneno matunda safi. Lakini ulimi wako ukiwa ni mchafu lazima utoe maneno machafu ambayo maneno hayo yanaweza kafarakanisha, iwe ni kanisa, iwe ni familia, iwe ni watoto, iwe yani kwa namna yoyote. Kwa kutumia ulimi wako, ulimi wako unaweza ukaharibu, lakini pia nimesema ulimi wako unaweza ukajenga. Kwa hiyo kama maneno yako ni ya kutamka ni mabaya, basi hakikisha, yani elewa kabisa kwamba haya maneno unayotamka yanaweza kufarakanisha, yanaweza kuharibu, yanaweza kubomoa. Ukienda pale nasema kwamba umependa maneno yote ya kupoteza watu, ulimi wenye nini? Wenye hila. Kwa hiyo ulimi ambao unatamka maneno ya hila ndio yanaenda kufarakanisha, yanaenda kuharibu. Kile ambacho umekipanda kwa ulimi wako ndicho ambacho unaweza kufanyaje? Kukivuna. Kwa kama ulimi wako umepanda hila, lazima uvune hila. Kwa kama ulipanda maneno ya uongo, lazima uvune nini? Mafarakano, uvune fitina, uvune nini? Machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kuangalia na kufikiri tunapotamka kwa kutumia ulimi wetu. Maana Mungu ametupa kinywa kwa ajili ya kumsifu yeye, sio kwa ajili ya kufarakanisha watu, wala sio kwa ajili ya kubomoa kanisa, wala sio kwa ajili ya kubomoa familia, wala sio kwa ajili ya kuharibu, bali ni kwa ajili ya ufalme wake. Kwamba kama wewe ni mwana praise, hakikisha ulimi wako unatamka maneno mazuri, kwa sababu hiki kinywa kinakuja kufanyaje? Kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kinywa hicho hicho kinatamka uovu, iko kinywa hicho kija kishike maiki kumwimbia Mungu. Hapana, hivyo siku Mungu yaani hata kama utaona kama sasa unavyoimba unaimba vizuri, lakini ipo siku Mungu atafanyaje? Atakuaibisha tu, kama jinsi nani alivyotusimulia ni Jumatano, alihubiri Jumatano ile iliyopita, alitusimulia historia ya kanisa, ushuhuda wa kanisa ni kwa huko waimbaji. Kwa sababu ya nini? Ule wote ni ulimi. Yaani ulimi ulivyokuwa unatamka maneno ya hila kwa wengine, ndivyo ambavyo ilivyokuja kuvuna matokeo yako, wakajikuta wao wenyewe tena ndio wamedidimizwa. Mungu akaja kufanyaje? Kuwapiga. Kutokana na nini? Ni ulimi unatamka. Yaani ulimi usipokuwa mwangalifu sana kwenye kutamka, utajikuta umejitamkia laana wewe mwenyewe bila kufanyaje? Kujua. Au utajikuta unaharibu familia yako bila wewe kufanyaje? Kujua. Kumbe ni ulimi wako unapotamka. Unajitamkia maneno ya uongo, unatamkia wengine maneno ya hila, unakuja kujikuta unadumbukia kwenye ugomvi, kwenye fitina, kwenye mafarakano kwa sababu ya nini? Ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tutoke kwenye hiyo hali. Kuna faida nne hapa ambazo kama ulimi wako ukiutumia vizuri. Kama utautumia ulimi wako vizuri, Kama maneno yako yatakuwa yanatamkwa kwa kufikiria kwanza kabla hayajafikia kwa mtu. Zipo faida nne ambazo nimeziandika hapa kwamba mtu atakayekuwa anatamka maneno mazuri atafaidika kwa hizi faida. Kwanza nimesema kwamba utashiba mema ya nini? Mema ya nchi. Tumesema ukisoma pale kwenye Mithali 12 mstari wa 14 umesema kwamba mtu anayejitamkia mema atafanyaje? Atashiba mema ya nchi. Kwa hiyo ukijitamkia mazuri, hakikisha kwamba yaani wewe uamini kwamba faida yako kubwa utashiba mema ya nini? Ya nchi. Kwamba Mungu anaangalia wewe kinywa chako ni kipi. Yaani Mungu amekupa huko kinywa, ukitamke, ujitamkie mazuri. Kwamba Mungu amekupa huko kinywa, utamke mambo ya haki. Usitamke hila wala usitamke mafarakano wala uongo wala uhusuda na namna yoyote. Mafarakano yote yanatokana na nini? Na ulimi. Yaani ulimi ukitofautiana tu basi ndio chanzo cha nini? Cha mafarakano na magomvi. Lakini kama ulimi wako ukiutumia vizuri, ujue utashiba mema ya nchi. Hakutakuwa na magomvi wala hakutakuwa na farakano wala hakutakuwa na uhusuda wala fitina za namna yoyote, kwa sababu ulimi wetu tunautumia nini? Vizuri. Tunatamka maneno kwa kufikiria kwanza. Tunatamka maneno kwamba tunaangalia huyu mtu ambaye naenda kumtamkia, hawa anakipokeaje kwa kitu? Yaani ni vipi anakuja anapokea kwa kitu? Au ni kama nimemkwaza, nimeongea kitu kibaya kimemkwaza. Tunakuwa ni wepesi sana kufikiri, akili zinakuwa nyepesi sana. Unafika pale unasema unajua kwa kama mtu nilichoongea nimemkwaza. Mimi mwepesi sana mimi yaani kumsoma mtu kama nimemkwaza, yaani kama nimeongea kitu ambacho kimemkwaza. Yaani naona ni mwepesi sana kumuelewa huyo mtu. Yaani na pia ni mwepesi kumwambia kama naomba unisamehe. Mimi nimetamka tu, sikujua kama nakukwaza. Mwenyewe mpaka atasema kama umejuaje kama nimekwazika? Sema nimekuona tu situation yako jinsi ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa watu wa kutamka maneno mazuri kwa kutumia vinywa vyetu, tutashiba mema nini? Mema ya nchi. Lakini kingine tutaokoa watu wengine. Kwa hiyo ulimi wako ukiwa unatamka maneno mazuri, utaokoa watu wengine, kwa sababu yani kitu kingine kikubwa ambacho watu wa nje wanakitazama ni jinsi unavyotamka na jinsi unavyoenenda, kwa sababu ulimi unaendana na nini? Na matendo. Kwa hiyo kama wewe unasema kwamba umeokoka, lakini nje matamko unayotamka kwa watu wengine ni mabaya, yaani ujue kabisa kama unawadidimiza wale watu wasije kuokoka. Tusome wote huo mstari tuliofahamu. Mimi nawahesabia hapa. Luka sura ya kwanza mstari wa 37.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Na sisi tumesema kwamba kama tusikiri hatuwezi, kwa kuwa kwa Mungu yote yafanyeje? Yanawezekana. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo nguvu yako ya kukiri kwamba unaweza, ndivyo utakapokuja kuzaa mema ya nchi, kwa sababu Mungu amesema kwamba yeye hakuna jambo asiloliweza, yote yanafanyeje? Yanawezekana. Wewe ni kazi iliyobaki kwako ni kujitamkia kwamba ndio mimi naweza, ndio mimi naweza, naweza kupita kwenye hili, naweza kufanya hiki, naweza kuwasimamisha watoto wangu, kuwalea katika misingi mizuri, naweza pia kuwa kichwa katika sehemu niliyopo, iwe ni ofisini, iwe ni shuleni, iwe ni mahali popote. Unajitamkia kwamba mimi naweza kuwa wa kwanza, mimi naweza kufanikiwa, mimi naweza kufaulu hesabu, maana hesabu ndo mtihani huko kwa wanafunzi. Kwa hiyo lazima ujikiri kabisa kwamba unaweza. Ukiri kwamba unaweza, usikiri kwamba huwezi. Ukikiri huwezi, ndivyo utakapokuwa huwezi na hutakuja kuweza. Lakini ukikiri kwamba unaweza, ujue kabisa utaweza milele yote mpaka huko mwisho wa mbingu. Kitu kingine pia tusome Wafilipi 4. Wafilipi 4 sura mstari wa 13.
Nasoma kwa jina la Yesu. Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mambo yote katika yeye. Kwa hiyo lazima ukiri kwamba wewe unafanyaje? Unaweza.
Yaani ukiri kabisa kwamba mimi naweza, kwa sababu tayari andiko limetuambia tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo ukikiri huwezi, mpendwa, hautakuja kuweza. Lakini ukikiri unaweza, ukikiri kama tuna uwezo wa kusimamisha jengo zuri mahali hapa, itakavyokuwa ndivyo hivyo, kwa sababu kunena kwako ndi kunaleta matunda mema, tutakula matunda ya vinywa vyetu. Kwa hiyo tunapokiri vizuri ndivyo utakavyokuwa vizuri, lakini ukikiri vibaya ndivyo utakavyokuja kuwa vibaya. Lakini usikiri vibaya. Kwa nini ukiri vibaya? Kwa sababu neno la Mungu linatutia nguvu kabisa, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini pia sisi tuna uwezo wa kushinda, lakini pia tunamwamini, tunaye Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo lazima tukiri uweza ili tupate mafanikio katika maisha yetu. Haleluya. Kitu kingine, usiseme sitashinda katika hili. Usiseme sitashinda katika hili. Siku zote usije ukajitamkia kwamba mimi sitoshinda, mimi sio mshindi, mimi tu ni wa chini, mimi sitoweza kufanikiwa, mimi tu ni wa kushindwa. Hapana, usiseme hayo maneno. Kiri ya kwamba wewe ni mshindi. Kiri ya kwamba upo ushindi ndani yako. Kiri ya kwamba wewe ni mshindi siku zote. Wewe ni mshindi wakati wote. Wewe ni mshindi majira yote. Hautakuja kukaa kushindwa siku zote. Wewe ni mshindi. Kwa hiyo lazima ukiri ushindi katika maisha yako yote. Soma Warumi sura ya 8 mstari wa 37.
Tutasoma Warumi 8:37 inasema, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote tunashinda. Kwa hiyo lazima ukiri ushindi ndani yako. Kiri kwamba mimi ni mshindi, ndivyo utakavyokuwa hivyo hivyo. Lakini ukikiri huwezi, hautoshinda kweli. Lakini ukikiri nguvu yako ya ulimi na kinywa chako kutamka kwamba wewe ni mshindi, ndivyo utakavyokuja kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine, usijitamkie mabaya. Usije ukatamka mabaya juu yako wewe. Tamka mazuri. Tamka vitu vizuri juu yako. Tamka vitu vizuri kwa ajili ya kanisa lako. Tamka vitu vizuri kwa ajili ya familia yako. Tamka vitu vizuri kwa ajili ya watoto wako. Tamka vitu vizuri kwa ajili ya marafiki zako na majirani zako, ili ujitengenezee nini? Ushuhuda. Usitamke maneno mabaya. Ukitamka maneno mabaya ndivyo atakavyokuwa. Kwa lakini ukitamka mazuri katika maisha yako, ukitamka mazuri katikati yako ya familia yako, ukitamka vizuri kwenye biashara zako, ukitamka vizuri kwenye watoto wako, ukitamka vizuri kwenye familia yako, ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo usitamke mabaya. Haleluya. Usitamke mabaya. Soma Yeremia 29. Soma Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11 hadi 14. Na hii mistari nawapa wapendwa, mwe mnajitahidi hapo tumesema kwamba Luka 1:37. Hapo unapoingia kwenye maombi, unapokuwa unaomba, unapotamka, jitahidi kutaja hata mstari vya Biblia. Leo unapojiombea, unaambia Mungu umesema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Una quote kwenye nini? Kwenye Biblia, kwenye mistari ya Biblia ambayo yaani unaonyesha kwamba Mungu uwezo wako ni upi, mamlaka yako ni yapi. Kwa hiyo kinywa chako kinapozidi kutamka kwa kusimamia na nini na mistari ya Biblia, ndivyo unavyozidi kujikaribisha mbele za Mungu, kwamba unamuonyesha Mungu, Mungu wewe umesema mwenyewe, ili unatoa ushahidi kwamba Mungu umesema wewe sio muongo, wewe ni mtu wa kweli, unasema vitu vya kweli. Sasa kama Mungu anasema vitu vya kweli, ukiwa unatumia mistari ya Biblia hivyo kusimamia, ndivyo unavyozidi kujikaribisha mbele za Mungu. Yaani unamfanya moyo wa Mungu uzidi kukutazama wewe kwamba kweli huyu mtoto yuko serious na kitu anachokitaka. Lakini wewe watu wa Mungu wengine, yani hata sijui kama kuna mtu, yani mtu mwingine anaingia kwenye maombi mwanzo mpaka mwisho, hajui hata kutamka mstari kokote kwa mstari. Yaani yeye ni anaomba tu maombi ya flat. Tusiombe maombi ya flat jamani. Tu tunaomba lakini unarudi kwenye Biblia unasema Mungu ulisema mwenyewe, wewe sio mwanadamu hata useme uongo.
Ulisema unatutendea, unatupa, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Mungu umesema unaweza mambo yote. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yeremia 29 sura ya 10 mstari wa 11 hadi 14.
Biblia inasema, Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 14. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliko wafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo nilipowafanya mchukuliwe mateka.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mawazo Bwana, neno la Mungu linasema kwamba maana najua mawazo ninayo wazia ninyi, asema Bwana. Mungu anajua mawazo yanayotuwazia sisi. Sasa kwa nini wewe ujiwazie mabaya? Kwa nini ujitamkie mabaya kama Mungu anajua mawazo anayokuwazia? Ni mawazo tena sio anajua tu akaishia hapo. Akasema pia anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo yaliyo mema, wala sio ya nini mabaya. Kwamba hamna Mungu ambaye nataka niseme kwamba hakuna Mungu, hamna mtu ambaye Mungu anamwazia mabaya. Wote tunawaziwa mema na Mungu. Sasa kwa nini wewe ujiwazie mabaya tena kwa wewe mpendwa, bora wale watu wa nje ambao hawajui maandiko, hawajui maneno ya Mungu. Wewe umepata neema, umepata kibali, lakini bado unakuwa unajiwazia mabaya, unajitamkia mabaya, unajitamkia yaliyo mabaya. Ni kwamba unajikatia tamaa. Yaani hauoni mlango wa kupitia, unaanza kukata tamaa. Mungu anasema anatuwazia mawazo yaliyo mema wala sio ya mabaya, atupe nini? Tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja Mungu anamwazia mema kwenye familia yake, Mungu anamwazia mema kwenye biashara zake. Kwa hiyo kama Mungu anakuwazia mema, unatakiwa hivyo hivyo na wewe ujikirie yaliyo mema, usikiri mabaya juu yako, usikiri mabaya, kiri mazuri, kiri kufanikiwa, kiri kushinda, kiri kusema kwamba mimi naweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu upandacho ndicho utakachokivuna, kwa kinywa chako utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo ukipanda maneno mazuri ndivyo utakavyovuna mazuri. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa kwenye ibada, hakikisha kinywa chako kinanena mazuri. Unapokuwa na watu wengine hata nje na ibada, hakikisha kinywa chako kinene mazuri. Sio kanisani hapo ukikwambia utie moyo, utie tu moyo kanisani, lakini ukitoka kuongea na watu wengi wa nje unasema hamna kitu sasa hivi. Yaani sasa hivi maisha ni magumu, si na nini. Ndivyo atakavyokuwa magumu kwenye maisha yako. Lakini ukisema maisha yangu mimi naamini nitakuja kufanikiwa, naamini nitakuja kupita kwenye hili, naamini nitakuja kutoka kwenye hili, ndivyo itakavyokuwa. Usijitamkie mabaya, mtu wa Mungu, usijitamkie kushindwa. Tamka maneno ya haki ili yajawe kwako. Tamka mafanikio ili yaje kwako. Tamka haki ili haki itendeke kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije kujitamkia mabaya. Usitamani sana yaani kinywa chako ukilinde sana. Nasema chunga sana kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana kinywa chako, chunga sana ulimi wako unapotamka, chunga sana unachokitamka, yani unapotamka fikiri kwanza kwamba hiki ninachokisema kinatamka haki juu yako, tamka mafanikio juu yako, tamka uponyaji juu yako, tamka kushinda, ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Usitamke mabaya, usiseme kwamba mimi siwezi, wakati Mungu anasema kwamba yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema wala sio ya mabaya. Ni mawazo mema ya kutupa sisi tumaini, kwamba mahali ambapo umekata tamaa, Mungu anafanyaje? Anakupa tumaini, anakupa faraja tena, anakupa haki tena ya kusimama, anakupa kibali kama jinsi Esther alipopata kibali kwa mfalme.
Unajua, kwani ilikuwa ni akili za Esther, alienda tu mwenyewe kusema kwamba nafika pale naingia tu kwa mfalme, nikiongea ananikubalia. Hapana, ni kwa sababu alianza kujinenea mazuri kwamba nikifika pale kwa mfalme, na Mungu naye akawa anaona yeye Esther anayojiongelea, Mungu akampa nini? Kibali cha kwenda kwa mfalme, kwa sababu alitamka kwamba, kwa sababu kwanza angechukulia picha kwamba watu wanamuogopa sana mfalme, mfalme ni mtu wa kusujudiwa sana, kwa hiyo siwezi kuingia tu hivi hivi, yaani Mungu sitoweza. Hapana, labda tu utafute mtu mwingine, ila mimi sitoweza kwa sababu mimi tena ni mwanamke, ni dhaifu. Hapana. Lakini alikuwa anatamka, yaani alikuwa anajiombea mazuri. Ndivyo ambavyo alivyopata, Mungu akazidi kumpa kibali, akafika kwa mfalme, akapita na ombi lake likafanyaje? Likapitishwa kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo na wewe ulivyo, na hasa kwa wanawake, sisi ndio tunapenda sana kujiona ni dhaifu. Hapana, yaani sisi wanawake sisi tunajionaga yaani hatuwezi, yaani hapa labda wa baba, at least wa baba wanapenda sio wepesi sana kukata tamaa hata kwenye kutafuta. Hata kama leo amekosa, anaamini kama nikiingia kesho nitafanyaje? Nitapata. Ila wa mama sasa, yaani asipopata leo, kesho afungui, anasema siendi, sijapata kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa, yaani tusiwe wepesi wa kuona yaani kitu kidogo tu tayari ushaanza kuvunja, unavunja moyo, unakata tamaa, rudi nyuma. Kweli tena wababa ni watu ambao yaani hata kama jana kama wale wabeba mizigo, Mungu anisamee, lakini na waonaga huruma mwingine anasema mtu akifika pale labda akabeba mzigo mmoja tu akapata 2000 akarudi nyumbani asibebe tena, lakini kesho anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tena unamuona anaenda pale stendi kubeba mizigo. Angekuwa mwanamke sasa aliyokosa, kesho anasema siendi kwa kweli, yani pale hamna hela. Yaani tunajua sisi wengine sisi wanawake ndio tunapendaga mafanikio ya haraka haraka, kupata haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tupone. Haleluya. Tusiwe watu wa kujitamkia mabaya, wala tusiwe watu wa kujitamkia kushindwa. Tuwe watu wa kujitamkia haki ili tupate haki zetu. Haleluya. Mimi nimemaliza. Mungu awabariki sana.
Amina, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa ajili ya ujumbe mzuri. Haleluya. Amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unajua mara nyingi vunja hata ndoa zetu, mara nyingi tumekuwa tukipoteza familia zetu, mara nyingi tumekuwa tukifarakana ni kwa sababu ya ndimi. Lakini asubuhi ya leo tumejifunza kwa habari ya ulimi. Tumwambie Mungu atusaidie. Inawezekana umemtamkia mwanao ukasema mbwa wewe, na tabia zake zimekuwa za mbwa mbwa. Umemtamkia mtoto wa nyau, na tabia zake zimekuwa za nyau nyau. Saa nyingine unamtamkia mtoto nyau nyau, mwenyewe mwizi, anafunua kwenye viungu vya watu, unashangaa na mtoto wako ni mwizi. Yaani Mungu atuponye katika hilo. Mungu wa mbinguni atuponye katika hilo. Tunawatandika watoto kwa hasira, tumesababisha hatari kwa watoto. Kuna mama mmoja kule Kinondoni, kabila la watu siwezi kulitaja. Yule mama mtoto wake alichukua hela kipindi hicho, nafikiri shilingi 10, kama sio shilingi 10 ilikuwa shilingi 100. Hapana, ilikuwa shilingi 100, kati ya shilingi 10 au shilingi 100. Yule mama kwa hasira akamfunga yule mtoto wake ile mikono. Alivyomfunga ile mikono, akawasha ule moto tena na nailoni, yule mtoto mikono ikaungua. Iliungua. Ilivyoungua ile mikono, yule kijana amekuwa, nakumbuka kipindi kile ilikuwa mwaka 99, tulikuwa kwenye semina vijana pale Mzumbe. Yule kijana yani ni mnene, yuko vizuri, ameshiba, unajua tafu eh? Lakini vile vidole vimekaa hivi vyote huku vimeisha. Mama alimuunguza mtoto wake, lakini Mungu alimtia adabu yule mama. Imefika kipindi cha harusi ya yule kijana, pete inashindikana kuingia.
Mama alimuunguza mtoto wake kwa sababu ya hasira. Wanawake tusiwe na hasira, wababa tusiwe na hasira. Wababa nao wanapiga watoto mpaka wananing'iniza kama nani, kama kidude fulani, alafu ndo anaanza kumpiga mtoto, wakati mwingine anamuinamisha chini. Tunasababisha hatari. Pige mtoto kulingana na adhabu jinsi alivyo, yani jinsi kosa lake lilivyo, na usimpige kwa hasira. Mungu akubariki sana mwalimu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo umesikia. Naomba tusimame kanisa lote. Mimi sijui ulimi wako umeutumiaje. Mimi sijui ulimi wako umeutumiaje. Inawezekana kwa ulimi wako umesababisha mafarakano katika familia yenu. Inawezekana katika ulimi umefarakana na mke wako. Inawezekana katika ulimi umefarakana na mume wako. Inawezekana katika ulimi umefarakana hata na ndugu zako, ukasababisha laana. Wengi wamelaanika ni kwa sababu ya ulimi. Akaongea maneno ya uongo kwa wazazi. Kila kitu anachokifanya hafanikiwi, mzazi akamlaani. Ni wakati wa kujikaa kufikiria kwamba hivi mimi nilitamkaje huu ulimi? Huu ulimi nimeutumiaje? Ulimi unaweza ukaharibu. Ulimi unaweza ukaunguza hata nyumba. Kuombe mtumishi wa Mungu, kafikiria. Mimi sijui, lakini neno la Mungu siku zote linakuja kwa wakati wake. Na siku ya juzi wanawake ambao walikuwepo mahali pale tulijifunza mambo haya haya. Nikamshukuru Mungu kwamba Mungu anatupenda. Mungu analipenda kanisa. Mungu anatamani kila mtu aweze kulisikia hili neno. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu hata wanaume wameweza kusikia. Twende mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Mungu. Omba toba mwenyewe mbele za Mungu. Memtamkia nini mtoto wako? Memtamkia nini familia yako? Memtamkia nini mume wako? Memtamkia nini kaka yako au dada yako? Twende mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, jinyenyekesha mbele za Bwana. Omba msamaha, tubu mbele za Mungu. Baba, katika jina lako Yesu mfalme uliye juu mbinguni. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Maana siku zote e Bwana unalijua kanisa lako, unatujua e Bwana na kutuchunguza. Umetuelewa Mungu wa rehema, umeelewa mawazo yetu e Bwana, umeelewa mawazo ya mwanaume huyu na mwanamke huyu e Bwana. Na neno lako Mungu wa rehema linapokuja linasababisha maonyo, linasababisha mafundisho, linasababisha makemeo. E Mungu uliye juu mbinguni, turehemu kwa ndimi zetu tulizozitamka. E Mungu uliye juu, mrehemu kila mmoja mmoja, mrehemu kila mmoja mmoja. Achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wale tuliowatamkia maneno mabaya, Baba, ninayafuta maneno hayo mabaya kwa damu ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta hayo maneno mabaya, ninayafuta hayo maneno mabaya, hayo matamko tuliyotamka vibaya, ninayafuta kwa damu ya wanawake hawa, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Baba uliye juu mbinguni, mtakase Mungu Baba, mtakase Mungu Mwana, mtakase Mungu Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Mungu, alipenda kanisa lako e Bwana. Hivyo Roho Mtakatifu, naomba e Bwana ukatuponye. Roho Mtakatifu kalitakase kanisa lako e Bwana. Takase mwanaume huyu na mwanamke huyu e Bwana. Takase Mungu uliye juu mbinguni, na kila neno lililotamkwa tofauti limetamkwa kinyume na mapenzi yako e Bwana, iwe e Mungu wa rehema kwa laana, iwe e Bwana kusema mimi siwezi, hiyo roho ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Na ninafuta hayo matamko kwa damu ya Yesu, yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Tunatamka baraka, tunatamka kuweza e Bwana, tunatamka kushinda katika jina la Yesu. Bariki e Bwana mtumishi wako huyu aliyesimama e Bwana, ninajua atasimama tena ibada ya pili. Roho Mtakatifu endelea kumtia nguvu pale alipopungua Bwana, ukamwongezee tena kwa utukufu wako. Ninakushukuru, ninasema asante Adonai, asante mwenye nguvu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tumeomba na kushukuru. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya juu. Tumwambie Bwana asante, maana ametuwezesha tena kulisikiliza neno la Mungu. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.